Kailo Champagne.
Naam.
Vijana wa sasa wanasema ya kwamba maisha ni magumu sana hapa Tanzania. Wewe unalionaje hili?
Kwa mtazamo wangu mimi ni magumu kwa watu wavivu tu, lakini mtu ukiwa mchakalikaji unafanya kazi zako tu au umeajiriwa unafanya kazi zako vizuri, maisha bwana ni mazuri, watu wanafanya maisha yao, wanakula, wanajenga. Kila siku tunaona watu wanajenga, watu wanaendelea, wananunua magari, maisha ni mazuri. Kwa hiyo maisha ni mabaya kwa watu wavivu ambao hawataki kazi. Hivi nikuulize kitu, mtu unaamka asubuhi unakimbilia kwenye kijiwe, unaamka asubuhi unaenda kwenye kubeti, unatarajia maisha yatakuwa mazuri kwako? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima uchakalike, upambane, una kazi, tafuta kazi. Umeshaelewa? Tena bahati nzuri sasa hivi kuna fursa nyingi, hata serikali inatoa fursa nyingi sana kwa vijana, lakini vijana wamejisahau, wameendekeza kufanya starehe, wameendekeza kulewa, wameendekeza kubeti, wameendekeza kukaa vijiweni, hawafanyi kazi. Ndio maana maisha ni magumu kwao.
Wanasema kwamba mama anaupiga mwingi, mikopo imekuwa mingi, nchi itauzwa hii. Wewe unaonaje hilo?
Huyo analalamika, anasema kodi sijui nini, kodi zinaliwa. Kodi yake peke yake, yani kodi zetu wote wa Tanzania tukizikusanya peke yake haziwezi kuleta maendeleo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunachukua zile kodi zetu tunaongeza na mikopo, ndio maana kuna flyover, kuna Tanzanite ile imejengwa, mambo kibao, shule zinajengwa, hospitali kibao, ni kwa sababu ya kodi pamoja na mikopo. Kwa hiyo wanaolalamika wanasema mama sijui anakopa anafanya nini, ni kwamba bado hawajapata elimu vizuri. Nadhani wangepata kwanza elimu wajue nini faida ya mikopo, kwa sababu mikopo ndio inatajirisha watu, sijui unanielewa? Sehemu kibao, wapi kuna viwanda kibao, yote ni nguvu ya mikopo. Sasa mimi ningeomba hata hii nini mwendokasi imezinduliwa, hii nini treni ya mwendokasi ile ni nguvu ya mikopo, umeshaona? Kwa hiyo mimi ningemshauri mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kukopa zaidi na zaidi, tufikie uchumi wa hali ya juu, tuwe kama wenzetu, kama Marekani. Yaani leo hii tuanze kushindana na Marekani, China, Uingereza, wapi nchi zilizoendelea, kwa sababu nchi zilizoendelea zote zitumia njia hiyo hapo ya kukopa. Kwa hiyo mama, nakushauri uendelee kukopa mikopo mikubwa mikubwa, matilioni matilioni, endelea kukopa zaidi ili Tanzania tubadilike, hali ya umaskini iondoke kabisa. Naitwa Kailo Champagne, Mtanashati wa Mbozi.